Nimefundisha kidogo huko nyuma, nikajaribu kukazia na kuelekeza kwa upana zaidi, lakini ni muhimu kurudia kwa sababu kuna sheria inaitwa the law of repetition. Ni kanuni ya kurudia. Hata katika Biblia unakuta Biblia inasema Yesu akawaambia tena. Neno tena manake ni kanuni ya kurudia, the law of repetition. Ndio maana wanaotangaza matangazo wanatangaza matangazo kwa kurudia rudia, kwa sababu wataalamu wa mambo ya wanadamu, mambo ya kisaikolojia wamekwisha kugundua kwa mwanadamu ni lazima asikie jambo mara nyingi ndipo aingie katika hatua ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo nimekazia sasa nikiwa najaribu kuongea na vijana, kujaribu kuwasaidia fikra, kusaidia mawazo. Na mtu anayekusaidia mawazo ni wa muhimu sana katika maisha yako, kwa sababu unakuwa sawasawa na mawazo yako. You become what you think. As a man thinks, so is he. Anavyowaza mtu ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo mtu akikusaidia kuwaza vizuri, then utafanya vizuri. Nimekazia nikasema kwamba katika hii dunia, na hasa katika dunia ambazo zimeendelea, ni kwamba walikwisha kujua siku nyingi kwamba huwezi ukafanikiwa mpaka uwe na vitu viwili. Hivi ni vya muhimu sana. Number one, lazima uwe na ability, uwezo. Lazima uwe na ability. Unaweza nini? Ability. Na kwa hiyo kama huwezi, lazima ujitahidi kupata kuweza. Utafute njia ya kuweza. Number one, lazima uwe na ability. Na hapa ndio kuna masuala ya ufahamu katika ujumla wake, maarifa, elimu, mambo ya ujuzi. Lazima uwe na skills, uwe na knowledge, uwe na masuala ya understanding fulani, utaalamu katika eneo fulani, una ability gani? Number one. Number two, lazima uwe na uweke effort kwenye ile ability yako. Vitu viwili, ability and effort, vitu viwili. Bila hivyo huwezi ukafanikiwa. Na watu wengi wanataka kufanikiwa, unafanikiwaje? Lazima uwe na ability. Ndio maana nasema kwamba kijana yeyote yule lazima afike point ambapo usiwe na jambo moja tu. Katika karne ya 21 lazima uongeze mambo, kwa sababu jambo lako moja laweza lisipate soko, ukasaidiwa na jambo jingine. Wakati mwingine nikisema hivi unatakiwa utafakari, na bahati mbaya sana vijana wengi na watu wengi uwezo wao wa kutafakari uko chini sana. Kwa hiyo kila kitu mpaka maana yake hii ni hivi, maana yake hii ni, yani lazima umuelezee hii maana yake. Yani yeye atakwambia sasa ndio una maana gani hapa, kwa sababu ameshindwa kutumia akili yake. Vitu viwili nimesema, lazima uwe na ability na uweke effort. Ability, unaweza nini? Kwenye shule ya kufanikiwa ni kwamba mafanikio yote yanakuja kwa kutatua tatizo. Anayefanikiwa ni lazima atatue tatizo. Sika unanisikiliza pale, mimi mnanisikilizaga. Anayefanikiwa ni mtu ambaye anatatua tatizo. Lazima utatue tatizo. Kwa hiyo lazima ujue kuna tatizo gani, alafu utatue. Na nimefundisha mara nyingi, naomba usikilize zaidi ya clip zangu 100. Weka bando. Sikiliza mafundisho, yatakusaidia sana. So mimi nacheza na uwezo wako wa kufahamu. Najaribu kukugeuza hapa. Mtu yote ambaye anakusaidia kubadilika katika mawazo yako, huyo ni mtu wa kumheshimu sana. Kwa sababu unaobadilisha jinsi ya kuwaza inakupelekea kubadilisha jinsi ya kuamini na jinsi ya kutenda. Ndio maana Mungu anasema as a man thinks so is he. You become what you think. Yesu anasema iweni, anasema jiangalieni mnavyowaza, mnavyofikiria. Take heed what you hear. Unasikia kitu gani? Unafikiri nini? Usipobadilika hapo, huwezi kufanya chochote katika dunia hii. Kwa hiyo nimekazia, nikasema kwamba unafanikiwa kwa kutatua matatizo. Ndio sababu daktari anatatua matatizo ya afya, anafanikiwa. Ndio sababu unakuta fundi magari, matatizo ya magari, anafanikiwa. Unakuta mwanasheria, wakili, anatatua matatizo ya sheria, anafanikiwa. Unasikia? Nikasema hata unapopiga mswaki asubuhi, unaweka na dawa na mswaki ule. Unapopiga mswaki, manake ni kwamba aliyetengeneza mswaki na dawa anafanikiwa kwa sababu ametatua tatizo la harufu mbaya kwenye kinywa. Ndio maana yake.
Watu wana matatizo watu wanatatua matatizo ya hali ya mwili wa mwanadamu. Ndio unakuta kuna malotion, kuna mambo ya maperfume haya, maspray, madeodorant na vitu vya jinsi hiyo. Kwa mtu anaweka hayo mambo, unakuta mtu anafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ni kutatua matatizo. Unapokataa kutatua tatizo, then inakuwa shida. Mama lishe anapokupikia chakula, anatatua tatizo la njaa, na kwa hiyo ndipo anapofanikiwa. Kwa hiyo unapokataa kuwa na ability, sasa dunia utaishije? Lazima uwe na ability, ndio inakusaidia katika hii dunia. Alafu kwenye ability yako unaweka effort, unaweka bidii. Ndio maana mtu amejifunza mambo ya uwashi, mambo ya ujenzi haya, anapojenga nyumba yako anaweka bidii, anafanikiwa kwa sababu ya mambo ya ujenzi, kwa mambo ya construction anafanikiwa. Mtu mwingine ameajiriwa kama driver, ana ability ya kudrive gari, kajifunza driving, ana hiyo skill ya magari. Mwingine mambo ya welding, unasikia bwana, mwingine mambo ya painting, mwingine kushona nguo na kadhalika na kadhalika. Kwa lazima uweke bidii kutafuta ability. Unajua kitu gani? Alafu kwenye ability yako lazima uweke bidii. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, sasa katika utumishi wako huwezi ukawa una kazi moja kutembelea washirika asubuhi mpaka jioni. Lazima uwe ni mtu anasoma neno la Mungu na maombi na kusaidia watu. Unatatua matatizo ya kiroho ya wanadamu, na sio kiroho tu, katika ujumla wake, matatizo ya kiroho katika nafsi na katika miili yao, kwa maana kwamba unawajenga katika ufahamu ili wapige hatua. Na kuambia hivyo kwa sababu nimekuwa nikihubiri kwenye masoko, wanakuja vijana ambao wako hoi bin taabani, lakini kupitia mafundisho fikra zao zinabadilika, wanaanza kuchukua hatua ambazo hawakuwahi kuchukua kule nyuma, wanapata matokeo ambayo hawakuwahi kupata kule nyuma. Unakuta mtu kama kiongozi anaitwa Daudi, alikuwa mfalme. Daudi huyu baada ya kuwa tu ameingia katika nafasi yake, watu 400 wakamfuata Daudi, wakasema lazima tuwe na wewe. Na Biblia inasema walikuwa ni watu ambao walikuwa na madeni, walikuwa na dhiki na walikuwa na uchungu, vitu vitatu: madeni, dhiki na uchungu. Ndio wakawa wameingia kwenye company ya Daudi. Na Daudi hakuwafukuza kwa sababu alikuwa anajua ana kitu ambacho akiwapa watabadilika wale. Kwa hiyo watu wenye madeni, watu wenye dhiki na watu wenye uchungu wakaambatana na Daudi. Daudi akakaa nao na akaanza kuwafundisha. Baada ya muda sio mrefu, Biblia inasema kwamba hao watu walibadilika kutoka katika madeni, dhiki na uchungu, wakawa mashujaa wa Daudi. Na wakaongezeka kutoka 400 wakaenda kuwa 600. Na hiyo ndio kazi ya kiongozi. Una transform maisha ya watu, unabadilisha maisha ya watu. Na ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu amenipa, kukupa mawazo kama hivi yenye kanuni za Mungu ndani yake, ili ukiyafanyia kazi upate matokeo ambayo unahitaji. Tatizo watu wengi hawako tayari kusikia, na wanaosikia hawatendei kazi. Unasikia, lakini unatakiwa ukisikia vizuri unafanyia kazi, ndio unapata matokeo. Narudia ninapotaka kuondoka kwamba ili ufanikiwe lazima una vitu viwili, ability na uweke na effort. Ability and effort unaweka pamoja. Na nimesema tena kwamba kijana, usibakie na ujuzi mmoja. Dunia imebadilika, karne 21, ujuzi mmoja hautoshi, ongeza na ujuzi mwingine, kwa sababu huwezi ukajua ni ujuzi upi utakusaidia mbele ya safari. Critical thinker, gospel ambassador, mzee wa fumbo macho, Bishop Mpemba. Agaya.